Avoid things such as collapse of building.
Rais William Ruto anadai matapeli waliofaidi na mfumo wa kale wa bima ya afya wa NHIF ndio wanaosukuma habari za kupotosha kuhusu mfumo mpya wa SHA. Akizungumza wakati wa mazishi ya mbunge wa Malava Malulu Injendi, Rais Ruto amesema msukumo huo kamwe hautafanya kurejelewa kwa mfumo wa NHIF kwani wa sasa umeziba mianya ya wizi. Viongozi wa magharibi wamemtaka rais kuhakikisha miradi ya eneo hilo inakamilika ili kurahisisha kuchaguliwa kwake tena. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Japo Wakenya nchini wamekuwa wakilalama kwa kile wanachokitaja kama kutofanya kazi kwa mfumo mpya wa afya wa SHA, serikali inashikilia kila kitu ni shwari. Akizungumza kwenye mazishi ya mbunge wa Malava Malulu Injendi, Rais William Ruto ameutetea mfumo huo na kuwasuta vikali wanaoukosoa, akiwataja kama waliofaidi na mfumo wa kale wa NHIF.
Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers, fake claims, fraudulent claims, consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen.
Juma jana rais alikiri kuwepo kwa changamoto kwa mfumo huo, ila akaahidi kujitolea kwa serikali kurekebisha palipo na makosa. Ripoti ya mkaguzi wa mahesabu ya serikali aidha ikizua maswali kuhusu mchakato wa ununuzi na umiliki wa mfumo huo uliotajwa kugharimu shilingi bilioni 100.4.
Niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Kwani wanaona sisi ni watu wazimu? Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote.
Nitarudi hapa kwa ajili niko kwa kamati ya SHA, nitakuja kuelezea watu wetu ni wapi tunaenda na njia ni gani tunaweza kufanya ili tusisikie haya makelele tunasikia. Mimi najua pahali haya makelele inatoka, na mimi ndio naelewa kwa ajili nimekaa kwa hizo kamiti kuanzia NHIF mpaka sasa.
Hafla ya leo pia imetumiwa kama jukwaa kwa viongozi wa magharibi kumrai rais kuhakikisha miradi ya eneo hilo inakamilishwa, kando na kutilia mkazo usuhuba wake na kinara wa ODM Raila Odinga.
Tuko na matumaini ya kwamba baada ya zile consultation za Baba Raila Amolo Odinga atakuja kuungana na wewe ili tuweze kuimarisha uwiano katika serikali yetu.
Malulu ametajwa kama kiongozi shupavu na mkereketo wa masomo na amemwacha mjane Betty Malulu na watoto wanne wa kiume. Alan Ochanda, KTN.
Huku mfumo wa bima ya afya ya SHA ukikumbwa na changamoto, gavana wa Kajiado